Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza potato wedges kama unavyoona, na unaweza ukaweka cheese kama hivyo. Ni tamu sana na pia rahisi kutengeneza. Ukiangalia hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, kwa mahitaji utahitaji viazi vinne vilivyooshwa vikubwa. Alafu sasa hivi utavichambua maganda, lakini kama unapenda maganda kwenye potato wedges zako uta skip hii process, lakini mimi nitachambua maganda kama hivyo na mpaka vyote viishe. Alafu sasa hivi utaviosha tena viazi vyako na utavikata. Utakata mara mbili, alafu kwa kila upande utakata tena mara mbili kama hivyo, na utakata tena sasa. Ya tunataka potato wedges zetu ziwe kama hivyo. So utaendelea na hii process mpaka viazi vyako vyote viishe. Umeona, hii ndo size tunayotaka. Alafu utachukua sufuria yako na utaweka maji na kijiko kimoja cha chumvi, utaacha yachemke. Ikishaanza kuchemka utaweka viazi vyako vile tulivyokata na utavichemsha kwa dakika 5. Usivichemshe sana maana vitavurugika. So just dakika 5 tu inatosha. Baada ya dakika 5 viazi vyetu vishaiva, utachukua kitchen towel paper kama hivyo na utavikausha maji. Alafu sasa hivi nitawekea vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya zaituni. Nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha pilipili manga, kijiko kimoja kikubwa cha pilipili nyekundu na kijiko kimoja tena kikubwa cha dry herbs, na nitaweka hii cayenne pepper kama tena kijiko tena kimoja kikubwa. Na sasa hivi naongezea vijiko viwili vikubwa vya corn flour. Alafu nitaweka hii Nando's sauce ya garlic kijiko kimoja kikubwa. Lakini kama una garlic powder unaweza ukaweka pia. Utachanganya vizuri mpaka viazi vyako vote vishike hizo spices tulioweka. Kama unavyoona viazi vyetu vote vimeshashika spices. Sasa hivi utavikaanga kwenye mafuta ya moto mpaka ziwe golden brown.
Lakini kama haupendi potato wedges za kukaanga, unaweza ukazibake hizi kwa moto wa 200 kwa dakika 30. Na pia zinakuwa tamu na crispy sawa sawa kama zilivyokaangwa. Okay. Kama hivyo. Alafu sasa hivi tutazitoa potato wedges zetu. Na sasa hivi kama unavyoziona zipo tayari kuliwa. Unaweza ukazila hivi hivi, lakini mimi nitaongezea sauce kwa juu. Unaona ziko crispy nje na ndani ziko laini, yani tamu tu. Sasa hivi nitachukua hii sandwich bag, nitaweka kwenye glass. Alafu mimi leo natumia hii nachos cheese sauce ndio nitakayomwagilia juu kwenye hizo potato wedges. So utaweka size unaopenda mwenyewe. Hapa sasa haina kiwango. Alafu nitachukua hii sauce na nitanyunyizia kwenye potato wedges zetu kama unavyoona. Ni tamu sana na hii sauce. Unaona eh? Kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na pia kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below. Usisahau pia kuwatumia na wenzako na wao wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.